بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب تكبير المسافر إذا صعد الثنايا وشبهها، وتسبيحه إذا هبط الأودية ونحوها. قال: والنهي عن المبالغة برفع الصوت بالتكبير ونحوه. Tunamalizia leo biidhni albari tabaraka wa taala MLANGO huu wa 171 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين, na tulikuwa tumesaliwa na hadithi mbili kwenye mlango unaozungumzia kupiga takbira, yani msafiri pale anapopanda vilima na mfano wake, na kumsabih Allah azza wa jalla pale anapoteremka kwenye mabonde na mfano wake, na katazo la kupitiliza katika kuinua sauti kwenye takbira hizo na mfano wake. Kwa leo tunamalizia hadithi mbili za mwisho zilizosalia fil bab, hadithi ya 978 na 979. Qala wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasul Allah inni uridu an usafira faawsini. قال: عليك بتقوى الله والتكبير على كل شرف. فلما ولى الرجل قال: اللهم اطو له البعد وهون عليه السفر. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني. حديث يبكي الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال، anasimulia Abu Huraira kwamba kuna mtu mmoja alisema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni uridu an usafira fausini. Amekwenda kumwaga Mtume, lakini kikubwa anatafuta wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam utakaomfaa safarini. Inni uridu an usafira, hakika mimi nataka kusafiri, fausini, niusie ewe Mtume wa Allah. Qala alayka bitaqwa Allah, shikamana na ucha Mungu. Alwasiyatu alula alayka bitaqwa Allah, shikamana na ucha Mungu. Watakbiri ala kulli sharafin, na kupiga takbira kila upandapo kilima. Washaraf huwa martafa'a min al-ardi. Watakbiri ala kulli sharafin, na kupiga takbira kila upandapo kilima. والمكان المشرف هو المكان العالي. قال فلما ولى الرجل، huyu bwana alipogeuza anaondoka, qala, akasema alayhi salatu wassalam, yad'u lahu, akiwa anamwombea, Allahumma twi lahu albu'da, ewe Allah mpunguzie urefu wa safari, mkunjie kunjie urefu wa safari, yani safari ione kuwa ni fupi. Wahawina alayhi safar, na mfanyie wepesi safari yake hii. طيب, katika hadithi hii tunapata fawaid adida, faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni faida inayohusiana na mlango, sunna ya kupiga takbira kila mtu anapopanda sehemu ya juu akiwa safarini. Hiki ndio cha kwanza tunachokipata katika faida za hadithi hii, kwa sababu ndio faida inayonasibiana na mlango, wa takbiri ala kulli sharafin. Lakini katika faida za ziada, talab alwasiya min ahli alkhair, Ubora kutafuta wasia kutoka kwa wale watu wa kheri. Huyu bwana ameenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na taban ndio mtu wa kheri number 1 fi dhalika alwaqt. Akamwomba wasia Mtume alayhi salatu wassalam, na kweli bwana Mtume akamuhusia. Kwa hiyo faida ya kwanza, kutaka wasia kutoka kwa wale ambao tunawadhania kheri, kwa sababu tunaamini wasia watakaotupa utakuwa ni wasia wa kheri. Aidan min alfawaid, katika faida tunazopata katika hadithi hii ni ahamiyatu taqwa wa makanatuha, ni umuhimu wa taqwa na nafasi yake. Msafiri anahusiwa uchamungu, mkazi anahusiwa uchamungu, tunamdhania kheri tunamuhusia uchamungu, yule ambaye pia tunaona anakuteleza teleza tunamuhusia uchamungu. Kwa hiyo wasia juu ya uchamungu ni wasia adhima. Ndio maana hata Mtume alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa yeye mwenyewe alisema ana atqakum lillah wa akhshakum lillah, mimi ndiye ninayemuogopa zaidi Allah azza wa jalla kati yenu nyinyi nyote, lakini hata yeye alihusiwa uchamungu. Ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ewe mtume mche Allah. Na Muislamu anapohusiwa uchamungu anatakiwa upokee huo wasia bisadrin wasi', kwa kifua kipana. Unapohusiwa uchamungu usianze tena na wewe hoja, kwani umeniona nafanya nini? Kwani mimi muovu? Hapana, hata ukiwa mwema unahusiwa uchamungu. Usilete kiburi ukaingia katika wale waliotajwa vibaya ndani ya Qur'an, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam. Kwa hiyo unapohusiwa taqwa Allah, pokea huo wasia wa tawakkal ala Allah azza wa jalla. Aidan katika faida tunazozipata, addu'a lilmusafir, ni kumwombea dua msafiri. Kuna maneno ya kuaga, kuna maneno ya kumwambia yule anayekuaga, na katika yale ambayo unaweza kumwambia anayekuaga ni pamoja na kumwombea dua. Na hii hapa ni katika dua ambazo Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwaombea wasafiri, Allahumma twi lahu albu'da wa hawwin alayhi as-safar. Ewe Allah, mkunjie kunjie ule umbali wa safari, asiione ndefu, lakini pia mfanyie wepesi katika safari yake. Kwa hiyo inawezekana mtu anapokuwa age, bana, mimi kesho nasafiri, zaidi ya kuwafika salama, safari njema, katika yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anayaomba lilmusafiri ni pamoja na hili Allahumma twilahu albu'da wa hawwin alayhi as-safar. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، فكنا إذا أشرفنا على واد هللنا وكبرنا وارتفعت أصواتنا، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا أيها الناس اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا إنه معكم إنه سميع قريب. متفق عليه. قال: اربعوا بفتح الباء الموحدة أي ارفقوا بأنفسكم. حديث هذه بكيا الإمام البخاري مسلم رحمهم الله تعالى في صحيحيهما من حديث أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: أمسيما كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر، kwenye safari fulani tulikuwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Na safari nyingi ambazo Mtume alikuwa anasafiri na masahaba zake ni safari za jihad, na ndiyo safari zake nyingi taban. Safari nyingine hizi ukizihesabu ni chache tofauti na safari za jihad, lakini kwa ujumla safari zake zilikuwa za kidawa baada nubuwa, na katika dawa ni pamoja na hiyo jihad. Kunna fi safar ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa safarini na Mtume alayhi salatu wassalam. Qala fakunna idha sharafna ala wadin halalna wa kabbarna, tulikuwa tunapopanda kwenye bonde. Sasa bonde watu wanashuka au wanapanda? Almuhimu anakusudia wanapopanda sehemu ya juu. Halalna wa kabbarna, Tunafanya tahlil la ilaha illa Allah na tunamkabbir Allah azza wa jalla, Allahu akbar. Qala wartafa'at aswatuna, na sauti zetu zinakuwa zinapaa, leta takbira kwa sauti za juu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akasema kutoa maelekezo alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zihurumieni nafsi zenu. Polepoleni jamani, eh? Msipige mayowe hivyo, msipaze sauti zenu sana. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwani hakika mnayemuomba si kiziwi kwamba labda hasikii, wala ghaiba, wala si yule aliye mbali nanyi hayupo yani. Hapana, mnayemuomba anasikia na yupo nanyi. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, innahu ma'akum, hakika yeye yuko pamoja na nyinyi. Innahu sami'un qarib, hakika yeye ni mwenye kusikia na yuko karibu na waja wake. Kwa hiyo ombeni dua kwa sauti ya kawaida, hakuna haja kupiga kelele kama vile unamuita aliye mbali nawe au kama vile unamuita asiyesikia. Allah yuko karibu nawe na anakusikia kile ambacho unamuomba hata kwa sauti ya chini. طيب، في هذا الحديث فوائد. Hadithi hii ina faida kadhaa, miongoni mwa hizo ni faida mama, at-takbiru ala kulli sharaf, sunna ya kupiga takbira kwa msafiri kila anapopanda kilima. Hii ndio faida ya kwanza fi alhadith. Lakini miongoni mwa fawaid aidan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusafir ma ashabihi wa hadha yadullu ala tawadhu'ihi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasafiri pamoja na masahaba zake, na panaposemwa masahaba manake ndio Waislamu wa wakati huo, eh? Alikuwa anasafiri nao, na hii inaonyesha tawadhu na kunyenyekea kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu hata hivi sasa msafara wa kiongozi sio msafara anaoshiriki kila mtu, kwamba oh, madamu na mimi Mtanzania leo nataka nisafiri na rais, rais anaenda wapi? Singida, na mimi nimo, thubutu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, yani misafara yake mingi alikuwa anaongozana na masahaba zake wale ambao wanahitajika katika msafara huo, hata kama ni wote, na inaonekana ni safari ya kawaida, na hii ni tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan katika faida tunazopata kwenye hadithi hii, maiyatullahi azza wa jalla liibadi. Hadithi inathibitisha kwamba Allah yu pamoja na waja wake, na upamoja wa Allah na waja wake umegawanyika sehemu mbili kama wanavyosema ahlul ilmi, upamoja maalum na upamoja wa ujumla, almaiya alkhassa walmaiya alamma. Allah yuko pamoja na waja wake wote. Hii inaitwa maiya amma, kwa maana anajua wanachokifanya, anasikia wanachokisema, anayadhibiti yale wanayo yatenda. Kwa hiyo hii ni maiya kwa maana ya alilmu, yuhitu bihim ilma. Hii ni maiya amma. Alafu kuna maiya khasa ambayo ina maana ya kuwanusuru waja wake, kuwasapoti waja wake, na hii inakuwa ni maiya kwa ahlul khairi wat taa. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, kwa yale yale makundi ya khairi yanayotajwa, alafu Allah akasema yuko pamoja na hayo makundi. Huu ni upamoja maalum kwamba Allah anawanusuru, yuayiduhum wa yansuruhum. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha maiyatullahi azza wa jalla, na hili ni jambo ambalo limethibiti kwenye zaidi ya hadithi moja, kama ambavyo limethibiti kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an, maneno ya Allah azza wa jalla. Miongoni mwa aya hizo, wa huwa ma'akum aina ma kuntum alam tara anna Allah ya'lam ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu, alafu thumma yunabbiuhum bima amilu yawm al-qiyamah. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha maiyatullahi azza wa jalla.
Aidan min fawaid hadha alhadith an-nahyu 'an al-mubalagha fi raf'i as-sawti bidhikri. Hadithi inakatazo kupitiliza katika kuinua sauti kwenye dhikr. Kwa nini? Kwa sababu Allah yuko karibu na mja wake, wa huwa as-sami'ul basir al-alimul khabir. Allah anasikia, anaona, anajua, ana habari juu ya kila kitu. Kwa hiyo sauti inatakiwa iwe sauti ya kawaida, ya wastani. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Kwa hiyo hizi ni katika faida tunazopata katika hadithi hii, miongoni mwa faida nyingi. Tuhamie mlango unaofuata. Qala babu istihbabi du'a fi safar. Huu ni mlango wa 172. Na mlango huu bakhti yake una hadithi moja tu, na itakuja milango mingi mingi tu yenye hadithi moja moja, na inawezekana huu sio wa kwanza. Babu istihbabi du'a fi safar, mlango unaozungumzia kupendeza dua kwa yule aliye safarini. Yani katika vitu ambavyo msafiri anatakiwa awe na hirsi navyo ni kutumia kipindi chake cha safari katika mambo ya kheri, ikiwa ni pamoja na dua, kwa sababu dua ya msafiri inafunguliwa milango kwa ile hali aliyonayo, hali ya uhitaji, na Allah azza wa jalla kwa huruma zake akafungulia mlango wa msafiri kwamba huyu dua yake inajibiwa bila kizuizi. Babu istihbabi dua fi safar, mlango unaozungumzia kupendeza dua mtu akiwa safarini. Qala an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thalathu da'watin mustajabatin la shakka fihinna. Da'watul mazlum wa da'watul musafiri wa da'watul walidi ala waladihi. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وليس في رواية أبي داود على ولده، وصححه الألباني في الصحيحة. طيب hii ndio hadithi ya mlango ambayo ameipokea al-Imam Abu Daud na al-Imam At-Tirmidhi na Sheikh Al-Albani ameisahihisha. Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, thalathu da'awatin mustajabatin la shakka fihinna, dua za aina tatu. Hizi dua zinajibiwa, na hapa kusudio dua za watu wa aina tatu zinajibiwa na hakuna shaka katika kujibiwa kwa dua hizo. Dua ya kwanza ni da'watul mazlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa, dua yake inakubaliwa. Sababu ni mnyonge huyu, hana kwa kukimbilia isipokuwa kwa Allah azza wa jalla, na Allah yuko naye, anamwambia la ansurannaka walau ba'da hin, wewe nitakunusuru tu, niko pamoja na wewe. Tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Wewe uliyedhulumu unalala usingizi mnono, uliyemdhulumu halali bana, anamuomba Allah azza wa jalla. Nakumbuka kwamba Allah naye pia halali, yuko pamoja naye. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah hagotei wala halali, yani hachukuliwi na usingizi. Kuna ile sina, ule usingizi wa kwanza ule huwa ambao mnalalaga kwenye khutba, kama khatibu muelewe, unamtazama hivi, mara mnaachana, akiinua sauti na wewe unainua kichwa, inakuwa sina, huu utangulizi wa usingizi. Kwa hiyo Allah hagotei hiyo usingizi wa awali, wala halali ule usingizi wenyewe. Kwa hiyo aliyedhulumiwa kama yuko macho anamuomba Allah azza wa jalla, Allah anaikubali dua yake. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamtahadharisha Muadh ibn Jabal juu ya dua ya aliyedhulumiwa, akamwambia wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, hakuna kizuizi hii dua kumfikia Allah azza wa jalla. Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab wadh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyama. Na dhulma unayoifanya hapa duniani itakuwa ni sababu ya kukuwekea kiza kinene siku ya Kiyama. Kwa hiyo dua al-madhlum ni dua mustajab. Aina ya pili, qala wa da'watu al-musafiri, na dua ya msafiri. Nayo pia inakubaliwa. Dua ya msafiri inakubaliwa. Na ghaliban safari inayokusudiwa ni safari ya taa au safar mubah, hata safari ya matembezi, wewe ni msafiri, au safari ya ibada, umekwenda hija, umra, kusoma, hii ni safari ya ibada. Lakini safari ya maasi hii kidogo ina mushkila, mpaka baadhi ya wanazuoni wakasema pia anayesafiri safari ya maasi huyu hata kupunguza swala hiyo ruhusa haimuhusu, sababu safari yake sio ile safari iliyokusudiwa shar'an. Lakini almuhimu, kwa dhana njema tunaamini Muislamu safari zake ni moja kati ya safari mbili, safari ya taa au safar mubah ya kawaida. Kwa hiyo ala kulli hal almusafir katika fursa alizopewa ni kupokelewa dua yake. Na imekuja katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoelezea kwamba dua ya msafiri inajibiwa, labda afanye vitu ambavyo vitakuwa vizuizi vya kujibiwa dua yake. Rubba ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa yaqulu ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Huenda mtu ni msafiri, nywele timtimu, nguo zimejaa vumbi, anainua mikono anamuomba Allah, ya Allah ya Allah, nisaidie kwa hili na lile, lakini bakhti alionayo huyu mtu kajawa na haramu, chakula chake anachokula haramu, mavazi anayovaa haramu, amekulia katika haramu, vinywaji vyake vya haramu, huyu hawezi kujibiwa. Maanake kama si hizi haramu haramu hizi anazonuka ingejibiwa, liannahu musafir. Kwa hiyo da'watul musafir da'watun maqbula. Qala wa da'watul walidi ala waladihi, na dua ya tatu inayokubaliwa ni dua anayoiomba mzazi juu ya mwanawe. Ala waladihi, yani anamwombea mabaya mtoto wake, dua hiyo inajibiwa. Wa fi baadhi riwayat wa da'watul walidi liwaladihi. Kwa hiyo dua ya mzazi iwe mbaya iwe nzuri kwa mtoto wake au kwa mwanawe ni dua mustajab. Kwa hiyo kama mzazi una fursa ya kuomba, muombe kheri mwanao, Allahumma aslihhu, Allahumma faqihu fi ddini wa allimhu at-tawil. Usimwapize apize mwanao kwamba bora ningezaa jiwe kuliko mtoto huyu, atakuja kuwa na tabia ngumu kushinda za jiwe, alafu utakuja kutafuta mbaya wako. Na hadatha maratan, nafikiri wakati wa Imam Abdullah ibn al-Mubarak, kama kumbukumbu hazijanifanyia khiana, kuna bwana mmoja alimfuata akamwambia, mtoto wangu amekuwa na tabia mbaya, hana adabu, hebu nishauri nifanyeje? Akamuuliza, adauta alayhi, uliwahi kumwombea hata siku moja? Mzee akasema ndio, niliwahi kumwombea. Akamwambia, idhhab faqad afsadtahu, nenda mzee, ulishamharibu mwenyewe mtoto wako. Kwa hiyo katika fursa hii mzazi anatakiwa amwombee kheri mwanawe, asimwombee mabaya, asimwapize. Huenda dua yake ikawa ni sababu ya kumharibu, lakini akimwombea dua njema, akimwombea kheri, huenda dua yake ikawa ni sababu ya kumfanya huyo mtoto awe mtoto mwema. Ndio maana katika dua za Ibadur Rahman kama tunavyosoma katika Suratul Furqan, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Allah turuzuku wake na watoto ambao watakuwa ni burudisho la macho yetu. Na maana ya mtoto ambaye ni burudisho la macho ni yule mtoto mwema anayedumu katika ibada, aliye mbali na ushirikina, kama alivyoeleza Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, mtoto ambaye mzazi akimwona nafsi yake inatulia, hata akitajwa huko mtaani anatajwa kwa kheri, mzazi naye anaona yes, hapa nina mtoto. Allah atulinde na wale watoto ambao hutaki watu wajue kwamba wewe ndo babake, manake itakuwa ni aibu. Kwa hiyo ala kulli hal, katika vile ambavyo vinaweza kumtengeneza mtoto ni pamoja na ad-dua, dua ambayo mzazi anaweza kuiomba kumwombea mtoto wake. Tayib, ndani ya hadithi hii kuna Iddat fawaid, faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo ni istihbabu dua fi safar. Alfawaid au alfaida almunasiba lilbab, faida inayonasibiana na mlango huu, istihbabu ikthari dua fi safar, kupendeza kukithirisha dua pale mtu anapokuwa safarini. Kwa nini? Lianna safara madhannatu alijaba, sababu safari ni sehemu inayodhaniwa kujibiwa dua kwa mujibu wa hadithi, yani msafiri kujibiwa dua yake ni sahali. Aidan min fawaid alhadith annahyu an adh-dhulmi wal-uquq, annahyu an adh-dhulmi wal-uquq. Hadithi inakatazo juu ya dhulma na kuwakosea adabu wazazi. Katazo juu ya dhulma, tunaona hapa ukali wa da'watul mazlum, kuwakosea adabu wazazi, kwa sababu mpaka mzazi akuombee dua mbaya, manake inawezekana huna adabu kwake. Kwa hiyo kuwa mwema kwa mzazi wako ili mzazi awe na huruma na wewe. Na hakika Allah ana huruma na waja wake. Lao ingelikuwa kila baya linaloombwa na mzazi au linaloombwa tu na Muislamu, watu wangekuwa wameshangamia. Mara nyingine Allah anatujua kwa hasira, kwa kutokujua, tunaomba vitu vya ajabu ajabu, lakini yeye anaviweka akiba. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhairi laqudiya ilayhim ajaluhum. Lau Allah ingekuwa anawaharakishia watu kuwajibu katika mambo mabaya vile anavyowaharakishia kwenye mambo ya kheri, ingekuwa khalas kwisha habari yao. Lakini mara nyingine Allah kwa huruma yake juu ya waja wake, watu wanawapiza watoto wao, wanawaambia vitu vibaya vibaya, Allah halipitishi hilo. Inawezekana mzazi hajui ukubwa wa kile ambacho anakiomba. Kwa hiyo wazazi watanabahi juu ya hili, watambue kwamba dua zao zinachukua nafasi muhimu sana. Alfaida allati nakhtimu biha, faida ambayo tunahitimisha nayo ni ahmiyatu dua biljumla, umuhimu wa dua kwa ujumla. Na dua ndiyo silaha ya mu'min, yani ukiwa katika hali yoyote usisahau kumkimbilia Allah azza wa jalla. Katika hali ya dhiki mlilie, katika hali ya furaha mlilie, na usiwe mbaguzi. Unapokuwa na neema unamsahau muumba wako, unapokuwa na dhiki wewe ndio dua ndefu, na wengi wako hivyo. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain arid. Watu wakineemeshwa hawana habari hata muda ule, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Hana bana, yes, kila kitu anacho, anaomba nini? Lakini ngoja apate matatizo, baada dhuhuri atoki, mtamkuta alasiri yuko msikitini hapo, machozi yanamtiririka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nini? Kafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga, hana hela ya kodi. Wakati ana kodi hakuna hizi ya Allah. Sasa jamani, kuna Mungu wa hivyo? Yani kuna Mungu wa msimu? Hamnaga hivyo. Kwa hiyo ukiwa ni mwenye kuomba daima dawama, fi sarai wa dharra, hata ukiwa katika matatizo ukiomba Allah anakutatulia kwa wepesi, na malaika wanakusaidia kubusti dua yako kama walivyomsaidia Nabiullah Yunus. Zimekuja riwaya fi kutubi tarikh, wa minha albidayah wa nihaya libn Kathir. Nabiullah Yunus alipomezwa na alhut, chewa, samaki yule, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah anasema fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Inaelezwa kwamba Nabiullah Yunus baada ya kuomba hii dua, malaikatu rrahman waliisikia hiyo sauti, wakasema sautun ma'ruf min makanin ghairi ma'ruf. Hii sauti maarufu, lakini inatokea mahala ambapo si kawaida kutokea huko. Allah akwambia hii ni sauti ya mja wangu Yunus. Ya Allah, Yunus yule ambaye alikuwa anakuomba kila siku, tunakuomba mpokelee dua yake, mtoe katika matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo malaika wakamfanyia shafaa Nabiullahi Yunus. Na huenda hili linasapotiwa na maneno ya Allah azza wa jalla, falaula annahu kana min almusabbihin Lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Yani katika hali za kawaida alikuwa ni mwenye kumdhukuru Allah, mwenye kumtaja Allah. Kwa hiyo alipopata matatizo, alipoleta ile dhikri, ikawa ni sahali kupokelewa dua yake. Wa anta kadhalik, unapokuwa kwenye neema usimsahau Allah azza wa jalla, endelea kumtaja, endelea kumuomba. Binadamu hajawahi kuishiwa na cha kumuomba Allah abadan.